Lugano Kusiluka ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Leo tuko katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma iliyopo mkoani Njombe na mjini Njombe, ambayo inajengwa kwa ufadhili wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, ambao ni mradi ambao serikali iliamua kufanya maboresho makubwa ya miundombinu katika vyuo vikuu vya umma nchini Tanzania, na mojawapo ya maboresho hayo ni kuhakikisha kwamba kila chuo kikuu cha umma nchini Tanzania kina kampasi nyingine katika mikoa ambayo ilikuwa haina vyuo vikuu. Na bahati nzuri sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tulipewa fursa ambayo ni fursa nzuri na adimu ya kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Dodoma hapa mjini Njombe. Na mshauri mwelekezi wetu anaitwa YNP Architects, ni wa muda mrefu anajulikana nchini hapa na mkandarasi jengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja, kwanza kuna jengo la utawala, kuna jengo la taaluma, kuna maabara pamoja na karakana, kuna cafeteria, kuna hostel za wanafunzi, kuna dispensary. Na hii ni awamu ya kwanza ya mradi huu, na tunategemea kwamba kufika mwezi Mei kama ambavyo tumekubaliana na mkandarasi na mshauri mwelekezi kwamba mradi huu utatakiwa kuwa tayari. Na leo tuko hapa Njombe ikiwa ni sehemu ya kuendelea kukagua maendeleo ambayo yamefanyika kwenye ujenzi wa mradi huu. Kwa ujumla, tunayo imani kwamba mradi utakamilika ndani ya muda, kwa sababu miundombinu mingi ambayo inajengwa iko zaidi ya asilimia 55 kwenda 60, na tunadhani ni hatua ambayo inaridhisha kwa sasa tukilinganisha pia na miundombinu sehemu nyingine. Bahati nzuri ni kwamba mkandarasi na mshauri mwelekezi ambao wanashughulikia majengo katika kampasi hii, tunao tena pale kampasi kuu ambako kuna majengo kwa ajili ya madarasa, ni majengo makubwa pia, na hatua ambayo imefikiwa ni ya kuridhisha, na kwa sababu hiyo tuna imani kwamba hata hapa tuta option. Hatuna kuchagua, kwa sababu miradi hii ambayo serikali imefadhili kupitia support ya wadau wa maendeleo ikiwa ni Benki ya Dunia, ni kwamba lazima iwe imekamilika kabla ya mwisho wa mwezi wa 6. Na baada ya hapo kutakuwa kuna hela nyingine ambayo itatolewa kwa ajili ya mradi huu. Na kwa sababu hiyo, toka tunaanza, kila mmoja aliambiwa kwa msisitizo kwamba kama umeingia kwenye kushughulikia mradi huu, ikiwa ni pamoja na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, alafu mshauri mwelekezi pamoja na mkandarasi, kwamba ni lazima miundombinu hii ikamilike kabla ya mwisho wa mwezi Juni, na tumejipanga kufanya hivyo. Tayari sisi tumeshaanza kununua vifaa kwa ajili ya matumizi katika kampasi hii. Tayari magodoro tumeshanunua, tayari tumeshaweka oda ambayo iko katika hatua za mwisho kwa ajili ya samani za kwenye madarasa, za kwenye hostel, za kwenye jengo la utawala, na tunafuatilia vinaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba mradi utakamilika ndani ya muda, na mojawapo ya mazungumzo ambayo tumekuwa tunayafanya sasa ni kutoa maelekezo kwa mshauri mwelekezi pamoja na mkandarasi. Tutakiwe kupoteza hizi fedha kwa sababu tukifika mwisho wa mwezi Juni, maana yake ni kwamba hakutakuwa na fedha nyingine, na serikali yetu ambayo ilifanya kazi kubwa ya kupata hizi fedha nadhani haitatuelewa sisi wote. Na mimi kama makamu mkuu wa chuo nafikiri ndio nitakuwa wa kwanza kuhojiwa, na nitamani nisihojiwe, na watu wangu wote wanajua kwamba sitamani kuhojiwa kwa sababu hiyo, kwa sababu uwezo tunao na hatuna sababu ya kushindwa, kwa sababu muda mrefu tumekuwa tukitafuta rasilimali na rasilimali hizo serikali imeziona na ikatuletea fedha za kutosha kwa ajili ya kumaliza kila mradi, na kwa sababu hiyo ni lazima tumalize, hatuna sababu ya kutomaliza. Kwa hiyo mimi nina imani na tunaendelea kufuatiliana na wakandarasi na mshauri mwelekezi ili tumalize hii miradi ndani ya muda. Kwa muda mrefu wakandarasi wazawa wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna miradi ya kutekeleza, na serikali ilijua hiyo Na ikasema kwamba sawa, sasa sisi tunaleta fedha na miradi. Katika program ambazo tutaziwasilisha kesho kwenye kamati ya ushauri ya maendeleo ya mkoa ni pamoja na program ambazo zitatoa wataalam katika ngazi ya ambao wamejifunza mafunzo ya amali ili waweze kuhudumia viwanda vya madini, viwanda vya makaa ya mawe. Tunatamani vijana walioko ukanda huu na vijana wengine wa Kitanzania wasiendelee kulalamika kwamba kazi hazipo. Kwa hiyo aina ya program ambayo tunataka kuzianza katika kampasi hii ni zile ambazo zitawafanya vijana wawe na kazi za kufanya kwenye kilimo, kwenye misitu, kwenye uvuvi, kwa sababu mnafahamu tuna Ziwa Nyasa na sehemu kubwa ya Ziwa Nyasa iko ndani ya mkoa wa Njombe, na tunatamani kuwe na matumizi mazuri ya rasilimali za maji ikiwa ni pamoja na samaki. Kusema ukweli, ukilinganisha na ziwa labda Victoria na ziwa Tanganyika, bado Ziwa Nyasa nafikiri hatujachukua zile rasilimali zake vizuri, na tunatamani kwamba uzoefu ulioko ndani ya nchi, kwa mfano mnafahamu kwamba Ziwa Victoria Tanzania tunajua vijana wengi sasa hivi wanatumia sana mtandao. Tunatamani mtandao huu wanaotumia utumike zaidi kwenye kuboresha hali zao za maisha na uchumi wa maeneo haya, lakini na uchumi wa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na sisi ambao tuko kwenye vyuo vikuu kwa muda mrefu tunaona kwamba uwekezaji huu ni mkubwa na unatija sana, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania hawakosi fursa za kusoma na kwa hiyo wanashiriki kwenye maendeleo ya nchi yao. Lakini pamoja na masomo yale ya darasani, watu watapata diploma na tutakuwa na program nyingi zaidi za diploma, alafu baadaye tutaendelea kuingiza za degree kulingana na mahitaji. Tunatamani hata wale ambao hawatakuwa na nafasi ya kukaa kwenye darasa wakitaka kupata diploma katika maeneo ambayo uongozi wa mkoa na wananchi wataonyesha kwamba wana mahitaji, tunatengeneza kozi fupi ili waweze pia kujifunza. Kwa hiyo tuna vyuo kama viwili hivi kutoka China ambavyo tunahusiana navyo na kingine kimebobea sana katika masuala ya kilimo na misitu. Tunadhani kwamba baada ya kukamilisha ujenzi huu tutawaleta ili tuweze kufanya kazi pamoja. Bahati nzuri, uongozi wa mkoa wa Njombe umetupa ardhi sehemu nyingine ya kama ekari 300, na tunataka lile liwe ni eneo hasa la mafunzo kwa vitendo katika maeneo yote ambayo tutakuwa tunafundisha. Kwa hiyo tuna imani miaka michache baadaye ukirudi hapa Njombe utaona uchumi wake umepaa zaidi kuliko ambavyo tunaona sasa hivi.
Asante Prof. Umetuambia kwamba
Kwa mwaka wa kwanza matumaini yetu ni kwamba tutatangaza nafasi kwa kama wanafunzi 1000. Na kwa kuwa ni mwanzo tuna imani kati kuanzia 700, 800 mpaka 1000 watu tunaweza tukawapata, kwa sababu najua kwa kawaida unapoanza watu wakati mwingine wanataka kujaribu, lakini mimi nataka nichukue fursa hii kuhakikishia kwamba hakutakuwa na tofauti kati ya kiwango cha taaluma kitakachokuwa kinatolewa hapa na kinachotolewa kwenye kampasi kuu kule Dodoma, na kama nilivyosema kwamba program za hapa zitakuwa ni za vitendo zaidi, kwa sababu ndio lengo la kuanzisha kampasi hii. Kwa hiyo na nikuhakikishie, natoka ukanda huu ninajua watu wana kiu ya elimu. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba tutapata wanafunzi wa kutosha, na bahati nzuri uongozi wa mkoa toka tumeanza hapa umeendelea kuipigia chapuo kampasi hii ya Njombe, na kesho hapa utakuja ile kamati ya ushauri ya maendeleo ya mkoa, kwa sababu wanatamani kuona kweli ili jambo linakamilika. Walikuja mwanzoni, tunashukuru. Sasa watakuja kesho wajue hatua, na sisi itakuwa ni fursa yetu ya kuwakumbusha kwamba tunaendelea na waanze kujitayarisha kupokea wanafunzi wengi hapa kama chuo kikuu, kwa sababu tuko jirani na shule ya sekondari ya Njombe. Maana yake ni kwamba jamii inayozunguka kampasi hii imeshiriki sana katika kutoa huduma kwa wanafunzi, na kwa hiyo hatuna shaka.